Habari za usiku huu, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora na pendwa kabisa cha Mahaba Leo. Leo tunakutana tena kwenye mada zilizojaa maarifa na akili tele tele na zenye busara zaidi. Niko na mgeni wangu kwenye mada yangu ya leo ama kwenye kipindi changu cha leo. Leo tunaadili sana na wale ambao wanapendana. Je, watu ambao hawapendani pia au hawako na mahusiano yasiyo na uthabiti wowote huwa wana sifa gani? Tunatamani kusikia sifa za wale watu ambao hawapendani, wanakuwa na tabia gani ama wana sifa gani? Dada, habari za usiku huu?
Nzuri.
Na karibu kwenye mada yangu ya leo.
Asante sana.
Labda tungependa kujua sifa za watu ambao hawapendani huwa wana sifa gani?
Aha, sifa za watu wasiopendana, kukosa mawasiliano ya kweli. Hapa tunaposema kukosa mawasiliano ya kweli, yani inamaanisha kwamba mazungumzo yao, tuseme labda kama walikuwa wanakaa hivi wanaongea kwa muda mrefu, muda unakuwa unapungua kwanza, wanakuwa watafutani.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kama yani alishazoea labda asubuhi akiamka anamtafuta, mchana, usiku, mawasiliano yanakuwa yanapungua hivyo.
Cha kwanza mawasiliano yanapungua. Cha pili labda
kukosa upendo kwa vitendo.
Ndio.
Hapa tunamaanisha kwamba yani kuto kujali, kuto kusikiliza, kuto kumpa mtu muda.
Ndio. Ndio.
Na nyingine, kila mtu anajali maslahi yake. Yani inamaanisha kwamba yani kama hivyo hapo kwenye mahusiano lakini hawapendani, unakuta labda mwanaume labda tuseme labda anafanya kazi, ila mwanamke hana kazi. Kama mwanaume hivi anafanya kazi, hela anayo tuseme labda analipwa mwisho wa mwezi.
Ndio.
Hela anayopata ile mwisho wa mwezi, kama ilitakiwa agawane na mke wake nusu kwa nusu, au nusu agawane na mke wake, nusu nyingine afanye maendeleo, badala yake hiyo hela yote anakuwa anatumia peke yake.
Labda kingine pia.
Kingine migogoro mingi isiyoisha kwenye mahusiano. Yani hapo unakuta maugomvi kila siku, kupigana, kutoleana maneno makali, muda mwingine kutukaniana hata wazazi.
Ndio.
Sifa nyingine ya watu wasiopendana ni kukwepana. Unakuta labda mume labda anaenda kazini asubuhi, anarudi usiku.
Ndio.
Ule muda anarudi usiku, labda mke wake yani afanye kama majukumu ya nyumbani.
Ndio.
Lakini matokeo yake mume anarudi nyumbani mke hayupo.
Ndio.
Au mke anarudi nyumbani mume hayupo, au labda mume anampigia simu mke wake tukutane sehemu fulani, labda anasema mimi nina kazi, mimi sijui hivi na hivi, yani sababu zinakuwa nyingi nyingi.
Ndio.
Sifa nyingine ni uaminifu hafifu. Mfano hapo tunaposema uaminifu hafifu, tuseme labda mimi nakuamini yani asilimia zote yani, lakini sasa vile upendo ukaanza kupungua, yani kule kukuamini kote kunapungua, labda tuseme labda ulinidanganya, yani ulinifanyia kitu chochote cha kunikwaza ambacho kipo tofauti na uaminifu, hapo uaminifu unapungua. Na sifa nyingine ya mwisho ninayojua hapo ni kukosa mipango au malengo kwenye mahusiano, kwa sababu yani watu wasipopendana, malengo yanakuwa hayapo tena, mipango inakuwa haifanyiki tena, labda kama wenyewe walipanga labda mwaka huu labda ukiisha tu tumefanya hivi na hivi na hivi, lakini ndio hivyo imeshatokea, watu hawapendani.
Ndio.
Kwa hiyo malengo, mipango, mikakati walioweka yote vinakufa.
Sawa, asante sana mgeni wangu kwenye mada yangu ya leo. Natamani msikilizaji wangu amevijua vingi na amejifunza vingi pia kupitia kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mahaba Leo. Nami sina mengi, nashukuru sana. Usiache kukomenti, komenti yako inakuwa ni muhimu sana. Pia usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu Santana 23. Unakuwa umefanya kitu kizuri kabisa kama ukifanya hivyo. Nami mwongozaji wa kipindi hichi ni Santana 23. Karibu tena kwenye kipindi kingine kijacho. Bye bye.